Yes, karibu sana mwana michezo popote pale ambapo unaifuatilia Mpenja TV. Ni matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya. Karibu sana. Nichukue nafasi hii kukualika wewe mwana michezo kwa ajili ya kuyachakata yale yote, kuyamulika yale yote yaliyojiri katika anga mbalimbali za kimichezo. Jina langu naitwa Emmanuel Tubon na leo hii ninakusogezea habari kubwa zaidi kuhusiana na wachezaji wa soka walio ghali zaidi ama wachezaji wenye thamani zaidi duniani. Rekodi hizo zikishikiliwa na tutakwenda kumtaja kwa kuorodhesha hapa kuanzia namba 1 mpaka pale namba 9. Lakini kabla sija kuorodheshea majina ya wachezaji hao bana, kwanza nikupe mchongo kuhusiana na kampuni kubwa ya kubashiri hapa, naizungumzia Leonbet. Leonbet ni kampuni ya kubashiri hapa nchini Tanzania ambapo kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele bana, wametoa washindi, na ukitaka kujiunga miongoni mwa washindi hao ni wewe tu, na unaweza ukaingia katika mitandao ya kijamii websites, ukaandika www.leonbet.co.tz na ukatandika mikeka yako pale na mambo yakaenda kuwa sawa kabisa. Lakini pia unaweza ukatumia ile kodi ya Baraka Mpenja 444 na mambo yakaenda kuwa super kabisa. Sasa twende moja kwa moja tukawafahamu wachezaji ambao ni ghali ama wachezaji wanao wenye thamani kubwa zaidi hapa duniani. Namba 1 ikishikiliwa na mchezaji kutoka FC Barcelona, namzungumzia Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 18 ambaye thamani yake ni milioni 233 dola za Kimarekani, 440,000. Lakini namba 2 inashikiliwa na mchezaji kutoka Real Madrid, namzungumzia Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 22 ambaye thamani yake ni milioni 210 dola za Kimarekani, 546,000. Na namba 3 inashikiliwa na mshambuliaji wa Manchester City, namzungumzia Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 25 ambaye thamani yake ni milioni 210 dola za Kimarekani, 546,000, sawa na Jude Bellingham. Namba 4 pia inashikiliwa na mchezaji ama mshambuliaji kutoka Real Madrid, namzungumzia Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 26 akiwa na thamani ya shilingi milioni 210 pia dola za Kimarekani, 546,000. Namba 5 inashikiliwa na mchezaji kutoka Real Madrid pia Vinicius Junior mwenye umri wa miaka 25 ambaye thamani yake ni shilingi milioni 198 dola za Kimarekani, 849,000. Lakini nambari 6 inashikiliwa na nyota kutoka Arsenal the Gunners, namzungumzia Bukayo Saka mwenye umri wa miaka 23 ambaye thamani yake ni milioni 175 dola za Kimarekani, 455,000. Nambari 7 inamdondokea kiungo kutoka Barcelona Pedri Gonzalez mwenye umri wa miaka 22 ambaye thamani yake ni shilingi milioni 163 dola za Kimarekani, 758,000. Nambari 8 inadondoka katika ligi ya Bundesliga ambapo inashikiliwa na Jamal Musiala mwenye umri wa miaka 22 anayekipiga kwenye klabu ya Bayern Munich ambaye thamani yake ni milioni 163 dola za Kimarekani, 758,000. Lakini namba 9 ni Federico Valverde, nyota kutoka Real Madrid mwenye umri wa miaka 27 ambaye thamani yake ni milioni 152 dola za Kimarekani na 61,000. Mpaka kufika hapo tumewafahamu nyota 9 ambao wana thamani kubwa zaidi kwenye soko la usajili duniani. Lakini namba 1 tulianza kumwangazia Lamine Yamal, ndo ameshikilia rekodi hiyo, akafuatia namba 2 ambaye ni Jude Bellingham, nambari 3 Erling Braut Haaland, namba 4 Kylian Mbappe, nambari 5 Vinicius Junior, nambari 6 ni Bukayo Saka, nambari 7 Pedri Gonzalez, nambari 8 Jamal Musiala na namba 9 ni Federico Valverde. Mpaka kufika hapo sina la ziada, endelea kufuatilia Mpenja TV.